Leo wewe huwezi kutoa sadaka au kumsaidia ndugu yako aliye mbali ambaye kwenye madhila kwa mada, yani kwa pesa na mfano wa vitu kama hivyo, lakini waweza wewe dua. Nikuulize swali labda, kwa madhila ambayo wanayapitia ndugu zetu huko Filistini na sehemu nyinginezo, Allah awape izza na tamkini katika ardhi, awanusuru dhidi ya maadui wa Kizayuni. Hivi hata siku moja iliwahi kupitikia ukasimama usiku ukaswali ukanyanyua mikono ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru ndugu zako walio wanyonge huko Filistini? Ushawahi kufanya hivyo? Na kuuliza wewe, ushawahi kufanya? Kama hujawahi kufanya au sio taratibu yako, utaratibu wako wa kuwaombea Waislamu, wewe ni mshabiki tu, si mkweli. Sasa kila mmoja ajijua kwenye nafsi yake hapo. Mimi sitaki kuambiwa kwamba mimi nafanya bwana, mimi sitaki kujibiwa hivyo, lakini Mola wako anajua mkweli. Sasa nafasi kama hizo wazipata na fursa wapata, nyanyua mikono, waombee ndugu zako, jiombee wewe, waombee watu wako, iombee, uombee Uislamu, waombee Waislamu. Lakini una kazi kukaa maskani, kazi kusema tu, wasema tu kama vile mkweli kweli kweli.